Na tunaendelea na habari za kitaifa. Kutokana na changamoto za kimaisha, baadhi ya wananchi wamekuwa wakiamua kujiondoa uhai na kujaribu kujiondolea uhai huo na maisha yao ambayo ni kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ripoti ya mwenzangu Runama Bai ikieleza zaidi.
Ameeleza hayo Elisa Kiiza Prosper, wakili katika Mahakama Kuu ya Tanzania, na kueleza kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza wazi kuwa ni kosa kujitoa uhai na pia ni kupingana na sheria ya haki ya kuishi.
Tuanze kusema kwamba kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo mtu anapojaribu kujiua, maana yake anatempa na maisha yake, anatempa na haki yake ya kuishi. Sasa kujiua ni kosa kisheria. Kwa hiyo mtu anapotaka kujiua sasa akakamatwa akiwa hajakomiti hilo tukio au akiwa yuko kwenye mchakato wa kujiua, maana yake tunasema ni attempt to suicide, yani alikuwa anajaribu kujiua lakini hajajiua. Kwa hiyo hapo adhabu yake iko moja kwa moja kwenye kifungu cha 35 cha sheria ya kanuni ya adhabu, ambacho kifungu chake huwa sio zaidi ya miaka 5.
Kwa upande wake, Nesto Masoro, dereva bodaboda wa Kawe Beach, amesema kuwa sababu inayopelekea watu kujiondolea uhai ni kukosa watu sahihi wa kuwashauri ama kueleza changamoto zao.
Mpaka mtu anachukua uamuzi wa kujiua inakuwa changamoto tofauti. Kuna hisia za mtu, ada, mawazo na ambapo mtu hawezi akafikiria kwamba nifanye nini.
Wananchi wameongeza pia kinachochangia watu kujaribu na kujiondolea uhai huwa ni kukosa hofu ya Mungu pamoja na kuvurugika kwa mahusiano ya kimapenzi.
Watu wengi sana, unajua hata hofu ya Mungu pia imetoweka. So kinachotakiwa wakati mwingine watu wajaribu kutafuta hata Mungu.
Na dada zetu wengi wanakuwa sio waaminifu. Naposema hivyo, mwezi uliopita juzi kati hapo Kinondoni Mkwajuni, kuna jamaa mmoja dereva wa bodaboda amejinyonga kwa ajili ya mpenzi wake. Aligombana na mpenzi wake akajinyonga.
Kulingana na takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani za mwaka 2023 zinasema kuwa zaidi ya watu 800,000 hujitoa uhai kila mwaka, huku uchumi mbaya ukitajwa miongoni mwa sababu kuu za watu kutaka kujiua. Nikiripoti kutoka EATV, mimi ni Runama Bai.